Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Mnanipenda Mwanza? Mnaipenda Tanzania? Mnapenda maendeleo? Ndugu zangu wana Mwanza, imebidi nisimame. Siwezi nikawapita hivi hivi wakati ninyi hamkunipita wakati wa kupiga kura. Ninajua nina ratiba kule Bugando kwa ajili ya kwenda kufungua kituo cha kutibu kansa, lakini nimeona ndugu zangu ni wasalimu, ninawapenda sana kwa sababu toka huko watu wamejipanga barabarani. Nimeguswa kwa upendo mkubwa mlionao kwangu, asanteni sana. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu, nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Mlinichagua bure, nitafanya kazi bure. Ninawashukuru, jiji la Mwanza limepanuka sana, linapendeza, barabara nyingi zimejengwa kwa lami, vituo vya afya vinajengwa, Seketule imekarabatiwa, Bugando inaenda vizuri, watoto wanaendelea kusoma kwa kutolewa bilioni 23. Madawa hospitalini yanapatikana. Na leo nilikuwa nawaeleza wenzenu, ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili tumetenga pesa bilioni 700 zitaanza kujenga daraja la Kigongo Busisi. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili, na ninajua TANROADS wananisikia, Chief Executive wa TANROADS na Wizara ya Ujenzi wananisikia hapa. Nataka ndani ya wiki ya miezi miwili kandarasi aje Busisi Kigongo aanze kutengeneza hilo daraja, na hilo daraja litakuwa ndio daraja refu kuliko madaraja yote yaliyoko Afrika Mashariki na ya Kati. Litakuwa na urefu wa kilomita 3.2 na ile ni flyover ya aina yake inayopita ziwani. Mwanza oye! Tanzania oye! Ninataka wananchi wa Mwanza, siku nyingine ukitaka kufunga ndoa au unataka kwenda kutengeneza misheni na mshikaji wako, mnakwenda mnatengenezea hapa. Ndiyo maendeleo ninayoyataka. Na saa nyingine unaweza ukaenda na ndoano yako, huku unaloa samaki, huku unaloa mshikaji. Mwanza oye! Mwanza oye! Nataka siku moja watu wakija Mwanza, wakija Tanzania, wajue Tanzania ni ya tofauti. Kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza tumeanza kuupanua ili ndege zote za duniani ziweze kutua pale. Tunatafuta pesa pia ya kujenga jengo kubwa kwa ajili ya wasafirishaji. Tunaendelea pia na ujenzi wa reli. Sasa hivi kipande cha kwanza ni mpaka Dodoma, lakini baadaye kipande hicho kitafika mpaka Mwanza. Ninataka tutengeneze Tanzania mpya, Tanzania ya maendeleo, Tanzania ya Watanzania wote, Tanzania isiyo na ubaguzi. Ukiwa CCM safi, ukiwa Chadema kama wale pale safi, ukiwa Kafu safi, ukiwa ACT safi. Maendeleo hayana chama. Tunataka tujenge Tanzania ya maendeleo ya Watanzania wote, uwe Mkristu, uwe Muislamu, uwe Mjaruo, uwe Mkerewe, uwe Muha, uwe Msukuma, uwe Mvita, wote tunakwenda pamoja kwa kujenga Tanzania yetu. Tanzania oye! Tanzania oye! Tanzania safi! Mimi niko nyumbani hapa.
Na ninawaona wengi tu. Nimemwona mmoja hapo Charles alikuwa anaitwa Nzegenuka, alikuwa na mabasi. Sijui bado yupo na mabasi, bado anayo. Hamna tatizo, hamna tatizo. Hapa ni nyumbani. Ninachotaka kuwapongeza ndugu zangu wa Mwanza, endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kujenga amani ya Watanzania. Amani kwanza. Ninataka wafanyabiashara wadogo na wakubwa mfanye biashara. Kila mmoja ajijengee maisha yake kwa ajili ya faida ya Watanzania. Mwanza oye! Nitakuja siku nyingine tufanye mkutano na washukuru sana ndugu zangu. Asante sana, asante sana, asante sana. Ninawashukuru sana. Mungu ibariki Mwanza, Mungu awabariki wana Mwanza, Mungu awabariki Watanzania wote. Asanteni sana. Kazi. Ninafahamu kuna changamoto ya barabara za lami. Mnataka barabara ya kwenda mpaka kwenda wapi? Kwenda wapi? Mleta kwa mio chereja tukite mnanzoka. Haya yote tunayafanizia. Maendeleo ni changamoto. Hata hili barabara siku za nyuma halikuwepo. Hizi nyumba nyingi za bati hazikuwepo. Umeme haukuwepo. Nataka niwaambie tutaendelea kwa pamoja kuhakikisha maendeleo ya kweli yanapatikana kwa wananchi wote. Mimi ninawashukuru sana kwa ninyi Wanageta na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuiunga mkono serikali ninayoiongoza. Mimi ni mtumishi wenu, nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Endeleeni kuniombea. Na ndiyo maana tunajitahidi kusambaza umeme kila mahali. Tunajitahidi kujenga mahospitali na vituo vya afya kila mahali. Tunajitahidi madawa kwa ajili ya wakina mama na watoto wetu yapatikane. Tunaendelea kujiyatimiza yale yanayowezekana. Tutafanikiwa. Nataka niwaambie ndugu zangu mlioko hapa, Tanzania sio maskini. Tanzania ni tajiri. Tanzania ni tajiri. Hata hapa tuliposimama uruwingiro mgato mwobo kasanga dhahabu ndiyo mbabulembi. Tanzania ni tajiri. Tutumie utajiri wetu kwa maendeleo yetu. Maeneo haya sasa hivi nyumba nzuri tu zinajengwa. Ukiona nyumba zinajengwa nzuri, maana yake ndiyo maendeleo. Kwa sababu yule aliyejenga nyumba pale amepata pesa akajenga. Ukiona tipa ziko hapa nyingi, ndiyo maendeleo. Wenye tipa hawa wanafanya kazi kwa ajili ya maendeleo. Kila kitu ni maendeleo. Ukiona matikiti maji, umone mnaka lima matikiti maji hengo na badevi mimorabo nonu. Kwa hiyo tufanye kazi, tuendelee huu mji haukuwepo siku za nyuma. Kule ule mji haukuwepo. Mimi nafurahi ninapofika mahali ninakuta Watanzania wanafanya kazi. Niko pamoja na ninyi, tutaendelea kuleta huduma zinazowafaa Watanzania wote. Ninachowaomba, endeleeni kushikamana. Endeleeni pia kukienzi chama chetu cha Mapinduzi CCM. Ndio chama tawala na ndicho kilichonituma nikafanye kazi hizi zote. Ndugu zangu, nimeona ni wasalimu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Chagueni viongozi wazuri kwenye serikali za mitaa. Msichague wanaowapa rushwa. Kachagueni watu ambao watakuwa ni watumishi kwa ajili yenu. Tunahitaji watumishi bora, sio bora mtumishi. Tunataka watu watakaojishusha chini na kufanya kazi za watu. Tunataka viongozi watakaomtanguliza Mungu mbele katika kuwahudumia wananchi, hasa maskini. Tunataka viongozi watakaoondoa kero za rushwa kwa wananchi, watetezi wa wanyonge. Ndiyo Tanzania ninayoitaka. Ndiyo Tanzania ninayotaka iende. Mlinichagua, mlinichagua bure. Na ndiyo maana ndugu zangu, napenda kuwaeleza kwamba mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote na hasa maskini. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki mabeja sana. Geita oye! Geita safi! Are serema! Are serema! Are serema! Serema serema!
Netipa serema, barabara serema, obumeme serema, nabashike serema, nabagosha serema, Tanzania serema. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na washukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.